Unaendelea kutazama Duniani Leo kutoka Sauti ya Amerika, Washington DC. Wachambuzi na wanasiasa wanatathmini matokeo ya uchaguzi wa katikati ya muhula hapa Marekani, wakati viongozi wa mataifa mbalimbali nao wanatafakari juu ya ushindi wa chama cha Democratic kuchukua udhibiti wa baraza la wawakilishi utakuwa na maana gani katika sera za kigeni za Rais Donald Trump. Wakati kiongozi huyo akipongeza ushindi wa chama chake cha Republican kuendelea kudhibiti baraza la Seneti, apendekeza ushirikiano wa Wademokrat. Abdu Shakur Abud na ripoti kamili kutoka chumba chetu cha habari.
Akizungumza kwa karibu saa 1.5 na waandishi wa habari Ikulu hapo jana, Rais Donald Trump alipongeza ushindi wa chama chake kuweza kuongeza viti katika baraza la Senate, huku akipendekeza ushirikiano na chama cha upinzani cha Democratic kilichopata ushindi katika baraza la wawakilishi. Wakati huo huo, kiongozi huyo aliwaonya kutoanza uchunguzi dhidi yake.
Under the new concept of what we're doing, I say, come on, let me see what you have.
Chini ya mwelekeo mpya wa kile tunachofanya, mimi nasema hebu tuangalie kile tunachoweza kufanya.
They want to do things. I keep hearing about
Wanataka kufanya mambo, nimekuwa nikisikia kuhusu uchunguzi.
investigations, fatigue. Like from the time, almost from the time I announced I was going to run, they've been giving us this investigation fatigue.
Tangu ulipoanza wamekuwa wakituchosha na uchunguzi huo. Hivyo wanaweza kucheza mchezo wao, lakini sisi tunaweza kucheza vizuri zaidi.
Kwa upande wao, wa Democrats wanasherekea ushindi wao wa kupata wajumbe wa tabaka mbalimbali na karibu nusu ya wabunge wao katika baraza la wawakilishi ni wanawake. Akizungumza kwenye makao makuu ya chama cha Democratic hapa Washington, kiongozi wa bunge Nancy Pelosi alitangaza ni enzi mpya katika mji mkuu wa taifa.
We will have a responsibility to find our common ground where we can, stand our ground where we can't, but we must try.
Tutakuwa na wajibu wa kutafuta maridhiano kwa kiasi tutakavyoweza na kusimama imara mahala ambapo hatukubaliani, lakini lazima tujaribu.
A Democratic Congress will work for solutions that bring us together because we have all had enough of division.
Bunge la Wademokrat litafanya kazi kutafuta ufumbuzi utakaotuleta pamoja, kwa sababu tumechoshwa na hali ya mgawanyiko.
Wakati wa Marekani wakitathmini juu ya kile kitakachotokea pale bunge jipya litakapoanza kazi zake hapo Januari mwakani, viongozi wa nchi mbalimbali za dunia na wachambuzi wanatafakari jinsi sera ya mambo ya kigeni ya Trump itakavyoelekea hivi sasa. Peter Turbowitz, profesa wa masuala ya kimataifa katika chuo cha uchumi cha London, anasema hakuna mabadiliko makubwa yatatokea katika masuala ya kigeni.
Trade with China, on Iran. The main play that Donald Trump now has is on the foreign policy side, where he has much more discretionary authority and room to maneuver than he does on the domestic side.
Nafasi pekee alionayo Donald Trump hivi sasa ambayo anaweza kuchukua maamuzi anavyotaka ni masuala ya kimataifa. Kwa hivyo nadhani ataendelea msimamo wake wa biashara na China, swala la Iran na ushirikiano na Mexico.
So I would actually look for Trump to double down on trade with China.
Maafisa wa China wamekataa kutoa matamshi yoyote kuhusu matokeo ya uchaguzi. Lakini rais wa Russia Vladimir Putin amesema uhusiano hautobadilika na Marekani na amepongeza ushindi wanawake katika uchaguzi huo wa Jumanne. Kwa upande wao, viongozi wa Ulaya wanasema wangelipendelea kiongozi huyo aondolee ushuru kwa bidhaa muhimu wanazosafirisha Marekani kama vile magari. Kitakachoweza kubadilika sana ni uhusiano na nchi za Mashariki ya Kati, wanasema wachambuzi, hasa inapohusu uuzaji wa silaha kwa Saudi Arabia na vita vya Yemen. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.